بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الله تبارك وتعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Karka insha Allah katufiki ya mujitu subhanahu wa ta'ala, darsi yitu ya marhalatul insan, safari ya maadamu shifunzile safari tangu maadamu ye balighiro zazila duniani, maana balighiro atana kinendo takpisanya na zintu kamo takpisanyo na takendaye mbele za mujitu, taksimamaye mbele za mujitu kabrini na mnindani insha Allah shtakulangalo numaki jannani numaki adhabuni na izo zote na karkandila zote zintu zaita kudirkamano nazo chahadire dunia yumererisho kufanya ibada ya maadamu resela kumabudira mujitu subhanahu wa ta'ala, lakini karka ye nasula kumabudira chadire ku shetani umererisha nafsi na mererisha dunia na mghururisha na lamna gani takipukano na izi darsi izo spesile waliko mbele insha Allah. Na tauba maadamu chwaisherele kwa tukurudai kama mujitu subhanahu wa ta'ala takuleto toba na isa insha Allah. Chilangalile darsi mbili zo spisiro yo sura ya amali njema huleto faida amali njema huleto khufanyowa na khufanyowa kawingi kasa maadamu ndiyo chintu chaeweshela katika dunia na chiwene afa ambo dibu za amali mbuvu za msababishirizo maadamu na jisayo halikiko insha Allah tujaribeni kaepukana nazo leo insha Allah shitakulangala yaumul mu'mini wa lailatuhu, maskumoi ya muntu mu'mini mamini mujitu mtiyo mujitu subhanahu wa ta'ala husulowai na inshe skuye na maskuye na qidhe jisai na tumirei skuye yaye na pela siku njema jisa masahaba chiinsho jisa mtume sallallahu alaihi wasallam chiinsho na jisasi husulo kuinsha na jisasi hisa huinsho rangala gura kuwawe na kuya na kuwa kama siku kama iya na kuinsho insha Allah ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi imo katika al-Bukhari na kuhada amali sura za mujitu pendo zaidini amali za menewe hudaimilo. Amali bora ina usharafu ina daraja ka mujitu ni amali ya menewe hudaimilo. Sio mitakusoma Qur'ani msahafu mzima mara 10 mara 20 mara kama katika Ramadhani, baada hapo takiweka mpaka Ramadhani inakuyo hiyo sio amali ya mujitu pendo. Khairi wesoma peji moi moi amosoma juzu moi moi kila munti kila munti kila munti kila munti kwawe mayo ijeyo na mujitu subhanahu wa ta'ala na kinenda daima. Ko tomora sadaka kama mtanga mara mkhairi tomora abumo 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 kila mara tomora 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 hiyo chintu amali isma amali yawe takfanyo hiyo inakudaimu meneo inakudaimilo. Kol kowe kuondoka salatu leili nyingi masukuma moi chimara jiza kuondoka tena ambo nani ambo isma amali nsura muntu izo amali udaimilo inshallah ni kudadharata kwasi chinafanya amali zitu izo njema za kudaima hata icho abu moi langala Qur'ani wala mangala ijezo inshallah. Na karka amali njema inshallah ni muntu kwaye nakhsala sala ka waktibe na asoma Qur'ani na khfanya jabu njema limili lamsabiha mujitu subhanahu wa ta'ala. Na karka amali njema ni muntu kwa aina kudaimira na kuromba mujitu subhanahu wa ta'ala. Sala niniyo sala karka lugha ni dua, na kenda kuromba dua maana muntu mudaimu karka sala na mujitu subhanahu wa ta'ala qalbi kwa yuko hadiri kwa na wakati hizo sala dua mustajaba kwa aina kugaza karka sujuda muntu dua ni mustajaba karka baina al-adhan wal-iqama hapo muda dhinila tanaqimu ni dua mustajaba muntu mudaye imalizo salo sala za fardhi dua ni mustajaba qalbi kwa yuko hadiri kwa we nakfanya khushu'u na kulomba mujitu subhanahu wa ta'ala kawingi ni muhimu zaidi dua. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuhada taku chintu tukufu chino daraja kama mujitu subhanahu wa ta'ala kama dua.
Dua maana ni kama sala, ni kama kumnomba Mujitu subhanahu wa ta'ala, kwawe na mnomba na kuhisawe kwawe ye Mujitu ndiye mkulu, we ni chihaba, maana ndiye mwenye daraja nkulu, we ni chihaba. Mujitu ndiye tajiri na kila chintu, we ni maskini. Mujitu ndiye mwenye nguvu, we ni dhaifu. Ni kwawe na khira kwa Mujitu ndiye maliki, we ndiye mtana we Mujitu subhanahu wa ta'ala. Takumu chintu cha Mujitu pendo subhanahu wa ta'ala kama mtana we kwa na kudaimira dua na chadire katika mahaba ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, kuwaye weshele malaika awajitukula arshe Mujitu subhanahu wa ta'ala, kuwao humnombela maadamu, humnombela maadamu dua, humnombela kwa Mujitu na mukula na jabu mbovu na mtira katika janna na ye na wantuwe na ahliye. Ni muhimu muntu kudadharata dua insha Allah. Chimaliza maadamu lazima kiwa qima ya waktiwe, wakti yosku katika skuyo ya muntu islamu ni kiwa qima ya wakti wachilata qima wakti kwa unakupita tujisi bila maana, hapo takhshalayata qabrini, takhshalayata akhira mudawenzi wa kula mukomelo daraja nkulu nkulu wetakuona ruhu yo alikushtereza wakti katika chintu fulani ishkaranta mitivini ishkaranta mijawabu tayana maana lelo malize ingile qabrini so nakhshalayata kuwepeke inasulo amali kuhafidha tunazo, inasulo Qur'ani tunazo, inasulo sunna tunazo, hapo ndio takhshalayato. Na Al-Hasan al-Basri radhiallahu anhu rahimahullah, mujitam rahimu, adire ewe madamu we ni skutu, we ni siku nyingi sikunsanyiza pamoja, kila siku moja ichivuka ni chigawali katika malungo chivushilo, kila siku moja ichivuka ikhulasire. Lazima kwawe nakutumila na kiwa qima ya wakti tasawe khshalayata siku ya haifi chintu amali mali wala wana itakhinfo ni amali yo qima ya wakti wa lazima kiwa. Muntu islamu sikuye husulo wakhtumikila kuwaye na kubarata chintu katika diniye, ntaku muntu amaliye hutakhabaluwa bila ilmu, kudadharata kuwaye na kulangala salaye hal na kisala barabara zintu gani zaye haisi kuwaye na kizibarata chiwaye na kifanyiliza amali bila ilmu na iwe kwa amaliye hurudowa haitakhabalowi kakhsa amali ta inayo ilmu omeneyo haisiba niyo ina kuvunda amaliye, niyo sunna, niyo fardhi, niyo makruhu, niyo wajibu, ni zote hizo nawaqidul wudui, niyo namvundo wuduwe, niyo nakuvunda sala, niyo jichiwaye haisi na kisukumikila huwa amalie haitakabalowi. Ni sura kwa muntu katika sikuye kubarata hata habu moi kwa na kudadharata kakhsa iyo talabu alilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, muntu islamu mukke na mubli kwaye nakhtuluba ilmu ni chintu muhimu zaidi. Chimaliza mudaye na kulalo madamu kuwaye na kulala haliye na kulekana na Mujitu subhanahu wa ta'ala, masku nafanyilize ruhuye kila masku hata dakika 5 khsabata ruhuye lelo muntiwa mi ni utumikilileyi umalileyi chintu gani chisura cha mifanyizo nzidishe kesho, chintu gani chiwovu cha mifanyizo ndirke kuleta toba. Chimaliza ndio Mujitu tamsameha chiza chiwaye na kendra tu kwa tukili midhambi mingi tena nafikira mimi niko tu duniani shikoma 60 shikoma 70 shikoma 80 mitakenda umra takenda hija tughafirloa mara hata siku 10 ukomi mara hata saa moja tu ikhusalilo katika dunia. Lazima muntu kuruda kama Mujitu subhanahu wa ta'ala na mudaina kulala katahara na ziko adhkari naumi muntu kwaye na kizisoma na silale tujisi kama hayawani tu, hayawani hujja yazaijimba tele nini yalla hulala. Na sisi chilale usinzizi tauna khairi, lala usinzizi una baraka, lala kwawe na kulala kania kwawe takuondoka maabudu ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, usinzizi oyo takuwa nakupata thawabu. Chidadharate na masku chiwaye muntu na kulala na nazo adhkari zake ntasaye kulala kuwaye mdhukura Mujitu subhanahu wa ta'ala, sasa jadilo istighfara Namsabiha mujitu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar, namsalla Mtume sallallahu alaihi wasallam kila masku, nachimaliza masku ya jima kwa aina kufanya wingi kumsalla Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndizo zitakishtomoro katika minza zitakishtiro katika mweru wa janna insha Allah. Na mkumbuke mujitu subhanahu wa ta'ala na chiwaye na kuondoka mujitu mpele umriwe ondoshere mrudilile ruhuye kwaye na mbele na mshukura mujitu subhanahu wa ta'ala. Chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam adile jaddidu imanakum, imani yenu fanyani tajdidi, fanyani pia, fanyani pia kila mara. Masahaba mbe Mtume sallallahu alaihi wasallam jisai ishtafanyo imani yitu pia mambile akthiru min qawli la ilaha illa Allah, fanyani wingi kwa la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ndiyo man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, muntu kilma ya akhiri yake huo ni la ilaha illa Allah hingira jannani. Na numake chondoka baadi ya ingila choloni kwa ingire kasunna numake vete nguoze chimaliza kwa nakhsala sala ya fijiri, nakhsala sala ya fijiri na waja mujitu barikililo kwa wanakuondoka tahajjudi kwa wanakhsala hata habu moi na ntasai kulala chadile kwa na kulala ka kwa salile witri chimaliza fijiri kwa nakfanyiliza ruhu wakati wa yakhsoma alquran, iqra'u alqur'ana. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile somani Qur'ani, fa innahu ya'ti yawm alqiyamati shafi'an li ashabihi, takhshafi'ila siku ya kiyama ndio itakhinfo Qur'ani. Isukhupitre siku kuwawe tukisoma ambo tukudara chuo cha Mujitu subhanahu wa ta'ala, na matoyo inapate baraka ya kisoma kuona yo Qur'ani takinga nuru limilo huwa linakpata baraka, mashikilo inakhkasa Qur'ani, qalbiyo inakingira nuru. Isikhupite siku kuwawe tukidhukuru tukisoma chuo cha Mujitu subhanahu wa ta'ala jisawe kunurisha maisha yo. Chimaliza baadi ya sala ya fijiri kajamaa kabla yembe kwa sala sunna ya fijiri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Isikhupite jisi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikochilipa hata chiwayo imlasire jisi impisire isikhulate nikibarsha katika maisha yo. Chimaliza baadie shikalanta wakati kumsabiha Mujitu subhanahu wa ta'ala mpaka iwa kulawa numake kwawe nakhsala rakaa mbili ni kama ina faida za hija na umra tama tama tama. Chimaliza kwa na kifanya fanya habumo kazi zo. Chimaliza sala salatu duha ni salatu alawabina, sala ya wantu warudio mujitu ni takhadira kanza jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam shifanyo ama rakaa mbili amba rakaa 4 6 8 yawe takhadiro zote sipokela kama Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka rakaa 8. Chiadile nanko siliwale kila muntu kwawe na kuwa kila ruhu yonumba katika janna karakaa 12 za Mtume sallallahu alaihi wasallam hadilo mbili kabla ya fijiri na baada dhuhri, kabla dhuhri nayo nne numake baada dhuhri mbili na baada almaghribi mbili, baada alishai mbili, kwawe nakhkomeza 12. Chimaliza kila shtawadha kwawe nakhsala rakaa mbili nakhsalo kila chisala daraja inakondoka ilu mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Muntu daimilo sunna kama izi Mujitu makila numba katika janna sizukupite tu jisi jisi na muntu mapema kwa na kunduka mapema yo chilalala chilalala siku ya kiyama takuya we fakiri takuyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam chadile rombelele dua ummati de Allahumma barik li ummati fi bukuriha, yo fijiri yao kama mapema wajibu mapema au ndiwo warombelele dua. Na watu wema ni awaje masku mujitu wasifiro wahadilo kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, hadile habu moi tu yo katika masku wachilalo washipumuzisho marungo yao bil ashari na fijiri mapema wakati ya suhuri oyo hum yastaghfirun, kumnomba mujitu istighfara kashukuru hapo kufanya nyingi istighfara kumnomba mujitu subhanahu wa ta'ala. Kukumbuka kwa mujitu subhanahu wa ta'ala chinendra kwawe chiinsha karka sunna izi Mujitu tatibalani kwa muntu takurasho jisizi takuisha maisha saidi duniani na akhira. Kasa mujitu hadire katika suratu Nahli hadire man amila salihan, muntu tafanya amali njema, min dhakarin au untha, nawe mubli ambo nawe muke, wa huwa mu'minun hali na mu'minu mujitu, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, shtampa maisha masura hapa duniani, wala najziyannahum, nashtamlipa ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, bora ya ishfanyo amali za ishfanyo na mujitu kwa na kiwa maadamu subhanallah Allah subhanahu wa ta'ala kwa munzile ni imtihani wakati khadara takuwa umalize imtihani wa na kaenda mbele za mujitu subhanahu wa ta'ala ndio nakhsabatoa. Insha Allah ayuha alahbab fillah, lazima chimkumbuke mujitu subhanahu wa ta'ala kwa ichunzile china sababu yasichiletelela duniani ntashukuretoa jisi tu kwa siku stakhpita kwa sisi sabatowe lazima kwa sisi na kuruda kama mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu kwa dam hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un, toshezizni kwani nunzilatu bila maana kama sabahala ntakinenda tuntakfanya tu yani sulu kama hayawani ntakuja kuna kulala kuja kuna kulala umri na khinendera na khinendera wa annakum ilayna la turja'un, kwani kitu hanrudoi. Na kwa mahala ingine katika aya ingine di wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, tiyani siku darbatilani siku yani ntakurudoa kamujitu subhanahu wa ta'ala. Thumma yuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, adile kila moyo itakulipoa yaifanyizo. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, chimaliza kila moyo itakulipoa yaishfanyo wala muntu hadhulmuwe tashkhadara. Mujir subhanahu wa ta'ala takuwa na mandikila katika mizania ya yefanyizo insha Allah. Siku ya maadamu muntu islamu isimpite jisijisi na ondoke kadhikri na lale kadhikri na lale ye nayonia kwa itakuondoka kwa ina khsala chimaliza kwa sala zika jamaa na kenda msikitini isimsa muntu mubli na afia kwa ichiza khsala nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam takhpenda na ina daraja moika 27 isimlate tu muntu jisi chimaliza Qur'ani na nafanyiliza wakati wa kusoma Qur'ani kusoma ilmu atahabu moi kwa ina msaida amalize nakfanya amali na hali na iwo yaye nakfanyo. Chimaliza sala za fardhi zote, chimaliza kisala sala za sunna sizimlate nafanya hata habu moi ya saida tawana yatima wana masakini. Chimaliza limile na malungo ye muntu oyo mazima ina hafidhe kwayo inafanya kila chintu nakutumikila jisa tamridhisho mujitu subhanahu wa ta'ala. Chimaliza masku ishkoma na sabate ruhuye numake nalete toba narombe wantu msamaha. Chimaliza kama yeye iko chintu deni na kuilowa na sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa chaandika wachiwasa wasia wake mifulani kumbila kadha mifulani kumbila kadha silale hali na deni ya muntu yo haisowi ndio itakusimamira mbele za mujitu khadir kila chintu tasamehowa illa deni ya menewe usamehowi ni illa kulipilowa. Lazima kwawe na wechibuku chonacho ambona mahala handika miwishamanawo kwami laalla chwami mfile chibuku fulani chiko apa mehandika nani na kumbilo nami wami na milo kuombosha insha Allah. Chimaliza adhkari kwa ningi limilo linawe meimai ka kumdhukura mujitu subhanahu wa ta'ala. Iyi ndiyo sikuyo chiwawe na kitumira kila muntu jisiyi nomake kulala kiingira nyumbani iwe na adhkari kingila kakubli kulawa kakusoto kuvara nguo kakubli kakusoto kufungura choroni chingira mdhukura mujitu takiingira katika wantu awaje mujitu adiro alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim awaje mdhukura mujitu subhanahu wa ta'ala wakalento wasimemo wako mbavuni mahalla wako wanamdhukura mujitu subhanahu wa ta'ala na iwa kwa wakati baada wakati abu kuondoka duniani insha Allah mujitu nashfanya katika wantu watakhkaso jabu njema watakhtumikiro siku yao itakuoni siku itamridhisho mujitu subhanahu wa ta'ala na itakuo ni siku ya inshizo na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam Ndiyo itamifu hapa duniani na akhira insha Allah mujitu nashfanya katika watu au sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi.